Ndugu zangu, dada zangu, ninaamini ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa hii siku ya Jumatano, mwezi wa Januari ama mwezi wa kwanza na wiki la kwanza la huu mwaka wa 2023. Ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pst Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Siku ingine na asubuhi njema ambayo Bwana ametubariki nayo. Mtazamaji mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumaini ya kwamba Bwana amekuamsha na uko na afya njema. Leo siku ingine tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi wa 42. Tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili, na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mara tena asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kutuamsha na pia hata Bwana kuwa pamoja nasi kuiona siku njema. Bwana, imegharimu mkono wako, mbali sio nguvu zetu. Pokea sifa. Ni kwa ajili ya neno ya siku ya leo ambayo tutaenda kulishiriki. Naomba ni kwa ajili ya hii neno ili ukapate kulibariki. Bariki mpendwa mtazamaji, na hata Bwana ukapate kunisaidia katika neno lako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Mtazamaji, tumesema tutasoma kitabu cha Zaburi wa 42 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome kwa pamoja neno la Bwana. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Mtazamaji mpendwa, lengo letu asubuhi ya leo tutanena juu ya kuonea Mungu kiu. Neno la Bwana limenena juu ya ayala. Ayala ni mnyama ambaye huwa anakimbia sana. In another terms tunamuita antelope. Tunaweza muita antelope, na ni mnyama ambaye huwa anakimbia sana na mwendo wa kasi. Na ukitazama ile mwendo ambaye anaenda nayo, anaweza kuwa na kiu ama anaweza patwa na kiu, na akiwa katika ile hali ya kuwa na kiu anaweza kuwa anataka maji, na tunaambia ya kwamba anapokuwa na kiu anakuwa na shauku ama anakuwa anaionea, anakuwa na haja ya maji. Na hivi mwandishi wa hili Zaburi ananena ya kwamba ama anaongea vile ayala anavyoonea shauku mito ya maji. Anasema ya kwamba vivyo hivyo hata nafsi yake inamuonea shauku Mungu. Kama vile nimesema ya kwamba lengo ni kuonea Mungu kiu. Wakati yule mtu anakuwa na kiu ama mtu akiwa na kiu, unaona ya kwamba anatafuta maji ama kinywaji ili akapate kukiondoa kile kiu, kwa maana unapata ya kwamba mwili wake uko na ule kudhoofika ama una ile shida ya kukauka, na anakuwa na hitaji ya kuondoa kile kiu ili akaweze kuwa na amani katika mwili wake. Ukiangalia hivyo jinsi mtu anavyokuwa na kiu, ndivyo hata hivyo mwandishi wa Zaburi hili anasema ya kwamba nafsi yangu inamuonea kiu Mungu. Unajua wakati mwingine mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo inapasa kuelewa ya kwamba mwaka huu wa 2023 kuna haja ya kuwa na kiu na Mungu. Ninajua ya kwamba ili neno ya kuonea kiu Mungu labda kwako unaweza iona kwamba ina utata, lakini unaweza jiuliza ya kwamba je, mtumishi wa Mungu unaposema ya kwamba kuonea Mungu kiu, sasa nitamuonea Mungu kiu namna gani? Unajua ya kwamba katika haya maisha ambayo tunayoishi, kama nafsi yako ama kama hujaunganishwa na yule Mungu, unaweza kaa kama uko na kiu ya kukosa Mambo tofauti ama jambo fulani katika haya maisha unaweza kosa, kwa maana labda uhusiano wako na yule Mungu sio haujakuwa pamoja ama hujaungana na yeye Mungu. Na hivyo nafsi yetu, kwa maana nafsi zetu zinahitajika ili zikaweze kuunganishwa naye Mungu, zinahitajika ili zikaweze kuunganishwa naye Kristo. Ndivyo mwandishi anavyosema ya kwamba nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu, na pia nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Yaani anatazama na anasema ya kwamba ako na haja, ni kama kusema ya kwamba ako na haja na Mungu. Hataki kukaa bila ya kuwa karibu na Mungu, hataki kukaa bila ya kuwa na uhusiano wa karibu naye Mungu, kwa maana labda ametambua siri ya kukaa ndani yake Mungu. Hivyo anasema ya kwamba nafsi yake anapokosa kukaribia karibu na Mungu, anapokosa kufikia karibu na Mungu, moyo wake unaumia sana. Roho yake, nafsi yake inaumia sana, mbali anataka kila wakati ili akaweze kumfikia huyu Mungu. Unaona hivi inahitajika wewe kwako kama mpendwa ama mtumishi wa Mungu, ili ukaweze kumtafuta yule Mungu katika njia zozote zile, ili ukaweze kumfikia. Kwa maana kama uko na kiu na kitu fulani, ama kama uko na kiu na maji, utaenda ili ukaweze kutafuta ni wapi utaweza kupata maji ili ukaweze kuondoa kile kiu. Vivyo hivyo hata nafsi zetu zinahitaji kuwa karibu na Mungu, zinahitaji ili kuwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu. Nafsi yako inahitajika ili kuwa karibu na Mungu, kumkaribia Mungu, kumfikia ili akaweze kukuondolea labda yale mambo yaliyo ndani ya moyo wako, yale akaweze kukuondolea zile shida zilio ndani ya moyo wako. Na ndivyo mwandishi anasema ya kwamba lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu. Yaani ako na hamu ya kumkaribia yule Mungu, ako na hamu ya kuwa karibu na Mungu, ako na hamu ya kukaa karibu na yeye, kwa maana ametambua siri, ametambua uzuri wa kukaa karibu na Mungu. Kila wakati anahitaji kuwa karibu na Mungu. Unaweza kujiuliza asubuhi ya leo, ni njia zipi ambazo unaweza tumia ili uwe karibu na Mungu? Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba ili ukaweze kumfikia Mungu ni unastahili kuwa kama msomaji wa hili neno la Mungu, kwa maana neno la Bwana linatuleta karibu na Mungu, linatutoa kile kiu cha kumwelewa yule Mungu, linatoa kile kiu cha kumtamani yule Mungu, na linatuelekeza katika zile njia za haki. Mwaka huu mpya, mtumishi wa Mungu mpendwa, asubuhi ya leo nataka ukaweze kujua ya kwamba kunayo haja yako kuwa karibu na Mungu kwa njia ya kusoma neno lake. Kuna haja kwako ili ukaweze kuenda karibu na Mungu, ukaweze hata kulisoma lile neno lake wakati kwenda lule mwingine, kwa maana hili neno huwa linaondoa kiu ndani yetu. Huu mwaka wa 2023, kama labda mwaka uliopita ulikuwa unasoma Biblia, unaweka chini, unakumbuka hata siku ya Jumapili hujasoma maandiko. Maandiko ya Bwana ni njia moja ambayo inaweza kukufanya ili ukaweze kukiondoa kile kiu kilio ndani yako, maana Mungu atanena nawe kupitia maandiko. Mungu atanena nawe kupitia hii ni haya maandiko matakatifu yake Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu mpendwa, asubuhi ya leo inakupasa ili ukaweze kujua ya kwamba ina haja sana ili kukaa katika maandiko matakatifu ya Mungu. Be nearer to God. Be nearer to God every moment, and do not let the presence and the word of God to go away from you, but let God to intervene in your life. Kwa maana ni Mungu ambaye akiwa karibu nawe hakika utahisi hicho kiu, au utahisi hata uko kukaukiwa. Mambo yako yatakuwa mazuri mwaka huu wa 2023. Kusema ya kwamba mimi Bwana niko na haja na wewe kila wakati. Mimi Bwana ninakuonea kiu kila wakati. Ninahitaji kuwa karibu nawe, ninahitaji kuwa kutembea karibu nawe, ninahitaji hata kuwa karibu nawe kupitia kwa neno lako, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Neno linatuambia kwamba penda sana kukaribia, kuwa karibu na Mungu, kwa maana hili ni jambo ambalo linampendeza Mungu sana. Jambo la pili ama njia ya pili ambalo linaweza kufikia Mungu ili ukapate kuondoa kile kiu ni njia ya maombi. Ili ni njia ya Mkristo kuongea ama kufikisha mahitaji yake kwake Mwenyezi Mungu. Labda mwaka uliopita ukiona mambo jinsi yanavyoenda, Ulikuwa unasema ya kwamba nimekufa moyo, mimi niko hivi na hivi, lakini mwaka huu wa 2023 nataka kukuhimiza ya kwamba kwako wewe kama mpendwa na mtumishi wa Bwana, inakupasa ili ukaweze kuwa ukinena na Mungu kupitia maombi. Ni mambo magumu ya maisha unayoyaona, Mungu anahitaji ili ukaweze kumfikia. Mungu anahitaji ili ukaweze kwenda karibu na yeye. Usione haya kuwa karibu na Mungu. Wacha nafsi yako iwe inatamani sana kuwa karibu naye Mungu. Na ninajua ya kwamba ukikaa hivi na ukiwa na haya maisha, hakika mwaka wa 2023 utakuwa mwema kwako, na Mungu atazidi kusimama nawe katika mambo yote ambayo unayokusudia. Bwana akubariki sana na akuonekanie, na pia alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Tunakushukuru Bwana mara tena asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo umenena nasi, Mungu ishiye milele, juu ya kuonea kiu. Mungu, ninajua ya kwamba nafsi zetu kuna wakati mwingine tunafikia hali tunaona ya kwamba Bwana tunakuhitaji. Ninaomba ni kwa ajili ya mtumishi mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, ili ukaweze kumsaidia anapozidi kusoma hili neno likaweze kumwinua na moyo wake ukawe na kutamani sana kuwa karibu naye Mungu. Tubariki na tusaidie siku ya leo, na ukaweze kutuongoza katika mambo yote, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana akubariki na kuonekanie na kutakia kila la heri siku ya leo. Asante sana.
Mtazamaji wangu, tumekumbushwa tukaweze kuonea Mwenyezi Mungu kiu, kuwa na kiu ya kutumikia Mwenyezi Mungu, naye ataweza kukubariki kila asubuhi, kila siku, kila wiki, kuwa na kiu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ili naye akaweze kukufanyia mema yake, ili naye akaweze kukukumbuka. Huu mwaka wa 2023, endelea na kuwa na kiu kwa sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, naye utaweza kuona nguvu zake. Nakutakia siku ya baraka. Mungu akaweze kukutangulia na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na yale yote utakuwa unayafanya, baraka zake zikaweze kuonekana. Bye bye.